Anatajwa kuwa ndio usajili ghali zaidi kwa miaka hivi karibuni ndani ya Simba Sports kujiunga.
Eto majina ya watu wataje vizuri. Nirudie tena.
Matlala, Keletso, Mwakgalwa, unajua Wasauzi ndo kama wale kina
Huyu naye ni Mwafrika Kusini eh?
Yes, ni Msauzi.
Of course. Of course ni moja kati ya wachezaji wazuri sana, lakini kwa nafasi anaocheza Simba Sports akubali kukaa benchi.
Matlala. Kwa nafasi anayocheza.
Kwa nafasi anayocheza Simba Sports pale Simba Sports anakuja kupokea changamoto kutoka kwa nani?
Akubali kukaa benchi au aje kupigania nafasi, kwa sababu unajua msimu huu unakuwa msimu ambao tulizungumza juzi hapa, mechi inapaswa kuchezwa, muda ni mdogo. Kwa hiyo kama anakuja na mentality ya kutafuta nafasi ya kwanza, shughuli anayo. Shughuli anayo.
Anayo.
Jamani, Simba Sports ina timu kwa sasa hivi. Kule kushoto anakocheza huyo Keletso, si ndio?
Ndio.
Niko anacheza Anicet Oura.
Ala.
Niko anacheza nani?
Ansel.
Ansetora.
Yule baba ni hatari. Yule Anicet Oura ni mtu ambaye sio tozi, sio bisho, sio mtu wa photoshoot, si ndio?
Yes.
Sio jitu ambalo
Yaani sio mtu wa show off.
nikisema hivyo mnanielewa. Lakini yule mwanaume katika watu wana ubongo wa mpira, ukimwacha Chama Clatous anafuata Anicet Oura kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Allah? Ah, kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Na inawezekana kwenye ligi nzima.
Okay. Ah, ah.
Of course, kwa sababu
Unataka kusema kwenye ligi hii
Kwamba
big brain wa mpira kwenye hii nchi, si ndio? Ni first one ni Chama Clatous.
Sasa ndo tunaambiwa yeye anasubiri hata mbele ya Okello au anatudanganya sisi?
No, nazungumzia big brain.
Big brain.
Ah, akili kubwa.
Sizungumzii nazungumzia big brain ya mpira.
Sawa.
Chama Clatous ni one of the most big brain footballer ambao tuko nao.
Sasa hapo kwenye akili ya mpira hapo, si ndo huyu Chama anafananishwa na kila mchezaji? Si kwa sababu ya akili ya mpira?
Kwa sababu yeye anajua mpira. Kwa lazima watu wafananishwe naye. Ni sawa na Lionel Messi anavyofananishwa na kila mmoja.
Allah. Okay.
Tunaona, si ndio? Sasa kwa Simba Sports ukiacha Chama Clatous wana Anicet Oura ambaye pia nao ni big brain ya mpira kwenye nchi yetu, si ndio?
Ndio.
Sasa baada ya hapo ndio walete watu wengine ambao unawajua wewe wafuate kwenye channel hiyo. Kama watafika 40 ni wewe. Lakini kuna hao wawili, Anicet Oura, Chama Clatous, huwezi kuweka kuwatoa kwenye ubongo wa mpira ambao wako nao. Sasa huyo Keletso, si ndio? Anakuja kwenye kikosi cha Simba Sports na position anaocheza yeye ndiko anacheza Anicet Oura. Yaani manake atasubiri labda Anicet Oura aumie, si ndio? Au awe na siku mbaya kazini, au Anicet Oura mwalimu asema nahitaji mtu mwenye kasi, kwa sababu Anicet Oura hana spidi sana kama Libasse Gueye, si ndio?
Ndio.
Na huyu Keletso ni mtu mwenye spidi sana. Kwa mwalimu anaweza kusema kwa design ya mechi hii acha nimtumie Keletso na Libasse Gueye, niwapelekee moto wa wapinzani wangu.
Ndio.
Anaweza kachukua hiyo mechi kwa sababu ni mtu ambaye yuko more direct, lakini Anicet Oura ni mtu ambaye ukimtazama anaenjoy kupiga pasi, anapokea mipira eneo la chini, ana link up na timu, anatembea, yuko katika mazingira hayo yote.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kumsajili Keletso ambayo inasema it's almost deal done, si ndio?
Ndio.
Kwa Simba Sports.
Yes.
Manake huyu ni mchezaji mwingine ambaye anakuja kuongeza thamani ya klabu ya Simba kwenye nafasi ya ushambuliaji, kwa sababu Anicet Oura kwenye ile nafasi yeye ameshajicement, yeye yuko pale, lakini hana mbadala wake. Mbadala wake alikuwa we Elie Mpanzu Kibisawala, lakini Mpanzu sasa hivi anachezeshwa kama nani? Kama namba 9. Maanake automatic Simba Sports inabidi tafute na striker mwingine wakati, alafu iongeze mapana ya uwanja.
Post number 9.
Libasse Gueye akiwa anatoka apatikane mtu kama Elie Mpanzu kuongeza nguvu na spidi kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo Simba inaokuja msimu unaokuja ya Steven Barker inakuja kuwa na makali kwenye pande zote mbili. Mwalimu akihitaji spidi atakuwa nayo, mwalimu akihitaji ubongo wa mpira utakuwepo. Sio mchezaji mbaya, narudia tena Keletso, ila kwa aina ya uchezaji wake yeye na mtu anayemkuta kwenye nafasi ile atakuwa kama Budo.
Ndio.
Alikuja wa moto, lakini kwa aina ya wachezaji ambao atawakuta pale Simba Sports aliwakuta, alionekana ni wa kawaida na mwisho siku akaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo hata Keletso anapokuja Simba Sports Club asifikiri yuko Sekhukhune United.
Ndio.
Yuko Simba Sports Club. Huku sio Sekhukhune. Huku sio Sekunku.
Mimi majina ya Afrika Kusini Sekhukhune.
Sekhukhune United.
Huku yuko kwenye Simba Sports Club, timu ambayo shabaha yake kubwa ni kutafuta
Mimi ya majina ya Kisauzi Shaba
Mm.
ubingwa wa Afrika.
ubingwa wa Afrika.
Sasa unapokuja huku lazima uongeze Uwezo wako mkubwa. Kwa hiyo ni usajili mzuri, lakini unakuja kutengeneza mapana ya kikosi cha Simba Sports Club.